Sort.
Maana yake nabii hana kazi yoyote ya kufanya.
If there's not an evangelist,
Ikiwa hakuna uinjilisti,
the shepherd has no flock to care for.
mchungaji hana kazi, hana watu wa kufundisha na kuchunga.
If the evangelist is not there, the teacher has no one to teach.
Ikiwa hatuna uinjilisti, mwalimu hana wanafunzi wa kufundisha.
Do you all understand the importance of the evangelistic office?
Ni wangapi mnaelewa umuhimu wa ofisi wa huduma ya uinjilisti?
Do you understand that we need to raise up soul winners in our churches?
Hivi ni wangapi unajua ni lazima tuinue nafsi mpya ndani ya makanisa yetu kwa huduma ya uinjilisti?
To take Tanzania for Jesus, we all need to be soul winners.
Ili kuileta Tanzania kwa Yesu, mimi na wewe lazima tuwe wavunaji wa roho za watu.
Amen?
Amen.
There is something developing in the big cities of Africa today that worries me a lot.
Kuna kitu kinaendelea kukua kwenye miji mikubwa ya Afrika kinaniumiza sana.
When I started in Africa 30 years ago,
Nilipoanza huduma Afrika miaka 30 iliyopita,
everyone was pioneering.
kila mmoja alikuwa ni mpandaji wa kanisa.
Everyone was preaching under the tree.
Kila mmoja alikuwa anahubiri hata chini ya mti.
But today you go into some of the big hubs,
Lakini leo hii ukienda kwenye miji mikubwa
there are so many Christians in such a Christian culture that you can plant the church without soul winning.
ambako unakuta kuna utamaduni wa Kikristo, eti unaweza ukapanda kanisa bila kuleta watu wapya kwa Yesu.
But that is just transfer of people and no growth.
Wapendwa, hiyo maana yake ni kuchukua washirika toka kanisa jingine na kuwaleta kwingine, na huko sio kukua kwa kanisa.
Can you shout amen?
Piga kelele sema amen.
Can you shout amen?
Piga kelele sema amen.
We need to stir soul winning again.
Naomba niwaambie, lazima tuhuishe na kuinua roho ya uinjilisti tena ndani yetu.
Amen? We all need to be soul winners.
Lazima tuwe wavunaji wa roho za watu.
All right, I know my place in this conference,
Ninajua nafasi yangu kwenye kongamano hili.
and I will take it boldly in the name of Jesus.
Na mimi nafasi hiyo nitaitumia kwa ujasiri katika jina la Yesu.
Do you trust me to deliver a word to you today?
Wangapi mnaamini nitaleta neno la Bwana kwa ajili yako leo?
How many of you are hungry for a word today?
Ni wangapi mnayo njaa kwa ajili ya neno la Bwana asubuhi ya leo?
Today I want to speak about power evangelism one-to-one.
Leo nataka nizungumze nguvu ya uinjilisti wa mtu kwa mtu.
You can't just do the mass crusades, you have to do one-to-one at the same time.
Sio tu kwamba unaweza ukafanya mikutano mikubwa ya nje, lakini unapaswa kufanya uinjilisti wa mtu kwa mtu.
Amen? The mass crusading is just a result of everyone being a soul winner.
Mikutano mikubwa ya nje ni matokeo ya uinjilisti wa mtu kwa mtu.
It goes hand in hand.
Hiyo inakwenda bega kwa bega.
We read in the book of Acts chapter 8 that Philip the evangelist was preaching to the masses
Kwenye Luka, Matendo sura ya 8 tunamsoma Filipo alikuwa anahubiri kwa watu wengi
with great signs and wonders.
na ishara na miujiza.
But then an angel came and called him to go out on a desolated road
Lakini malaika akaja akamwambia aelekee kwenye njia atakakokutana na mtu mmoja, ili akutane na mtu mmoja,
to win one, to win the Ethiopian eunuch.
ili akakutane na yule towashi wa Kushi.
Everybody lift up your hands and say, I want to be a soul winner.
Kila mmoja inua mikono yako juu namna hii. Sema, ninatamani niwe mvunaji wa roho za watu.
I can't hear you.
Siwasikii.
Make a declaration now.
Hebu tufanye tangazo.
Say, Father, make me a soul winner.
Hebu sema, Baba nifanye mvunaji wa nafsi.
Make me a fisher of men.
Baba nifanye mvuvi wa watu.
Let me leave the masses a time and go win one.
Mwambie Bwana, niache mikutano kwanza nikalete mmoja kwa ajili yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Let me be led by the angel to win one.
Akaelekezwa na malaika kumvuna mtu mmoja.
Say amen.
Nisaidie kusema amen.
When you study the different gospels, I'm just introducing,
Ukisoma kwenye injili mbalimbali ambazo nimezisema,
you all know Mark's gospel is an action-packed gospel.
unaweza ukaisoma injili ya Marko ukagundua ni injili ya kazi.
Luke is a little more detailed.
Injili ya Luka ni ya utaalamu zaidi.
But in John's gospel,
Lakini injili ya Yohana
we meet Jesus with the individuals.
tunakutana na Yesu akiwa na huduma ya mtu kwa mtu.
Amen?
Amen.
His interaction with Philip, his interaction with Nathanael.
Anazungumza na Nathanaeli, anazungumza na Filipo,
Amen? His interaction with Nicodemus.
anazungumza na Nikodemu.
His interaction with the woman at the well.
Anazungumza na mwanamke pale kisimani.
His interaction with the invalid at the pool of Bethesda.
Anazungumza na yule mtu pale kwenye kisima cha Bethsaida.
Amen. His interaction with the woman that was caught in adultery.
Anakutana na yule mwanamke aliyekamatwa ugoni.
With the man that was born blind.
Na yule mtu aliyezaliwa kipofu.
Can everybody wave at me?
Kila mmoja niwekee mkono wako juu namna hii.
All throughout
Injili yote nzima.
his relationship with Martha, Mary, and Lazarus.
Mahusiano yake na Martha, Mariamu na Lazaro.
Amen. And we meet him all the time ministering to the one.
Tunaiona huduma ikifanyika kwa mtu na mtu mmoja mmoja.
We know Jesus had crowds up to 15, 20,000 from the bread miracles, right?
Unajua Yesu alikuwa na makusanyiko makubwa ya watu mpaka 5,000 aliyowalisha kwa chakula.
But we also know he was never forgetting the one.
Lakini tunagundua ya kwamba hakuacha huduma ya mtu mmoja mmoja.
Amen.
Amen.
Please be seated.
Niombe sasa tukae.
I'm going to start now.
Naomba nianze sasa.
And I will teach out of John's Gospel.
Nitafundisha toka kwenye Injili ya Yohana.
Before I read the text,
Kabla sijasoma andiko,
I like to say how much the Lord cares for one.
naomba niseme namna gani Mungu anamjali mtu mmoja.
Can everybody say the Lord cares for one?
Piga kelele, sema Bwana anamjali mtu mmoja.
He cares for one.
Anajali mtu mmoja.
One day I was in my car,
Siku moja nilikuwa ndani ya gari langu nikiwa nimechoka.
very tired, had been doing a lot of big things,
Nilikuwa nikifanya kazi kubwa ngumu, nikihubiri makusanyiko makubwa ya watu.
preached to the masses, and I said, Holy Spirit,
Nikamwambia Roho Mtakatifu,
is there someone in need of salvation today?
kama kuna mtu yeyote aliye na uhitaji wa wokovu leo.
Amen.
Amen.
Immediately the Holy Spirit came upon me in the car,
Ghafla Roho Mtakatifu akanijia kwenye gari.
and it was like I was driving by a Holy Spirit GPS.
Ni kama vile nilikuwa ninaelekezwa na mtandao wa Roho Mtakatifu.
I could hear him, kwa moja, kwa moja,
Nikawa namsikia Roho Mtakatifu ananiambia nenda moja kwa moja.
halafu pinda kulia,
Alafu kata kulia.
kwa moja, kwa moja, halafu pinda kushoto.
Alafu nyoosha moja kwa moja. Alafu pinda kushoto.
And I was following the GPS.
Na mimi nikawa ninafuata ule mtandao.
Is everyone hearing me?
Kila mmoja unanisikia?
And the Holy Spirit said, park in front of that house.
Alafu Roho akaniambia weka, egesha gari lako hapo mbele ya hiyo nyumba.
I'd never been there.
Sijawahi kuingia pale.
But the Holy Spirit said, go in through the garage.
Roho akaniambia nenda kule kwenye karakana.
I said, Holy Spirit, I did those things before salvation.
Nikamwambia Roho Mtakatifu, niliyafanya hayo maisha kabla ya kuokoka.
And now I'm saved.
Sasa hivi nimeokoka.
I cannot just go into a stranger's home.
Siwezi nikaingia tu kwenye nyumba ya mtu mgeni nisiyemjua.
But something was urging me.
Lakini kuna kitu kinanichoma.
And I had been praying, is there someone in need of salvation today?
Maana niliombea mtu anayetaka wokovu, mtu mmoja.
So I went through the garage,
Kwa hiyo nikaenda kule kwenye karakana.
and the Holy Spirit said, open the next door.
Roho akaniambia fungua mlango wa pili.
I opened the next door and I came into a dark hallway inside of the house.
Nikaingia, nikafungua mlango, nikaingia kwenye nyumba ambayo haina mwanga sana kule ndani.
My heart was beating fast now.
Sasa moyo wangu unadunda haraka haraka.
I thought I can be beaten up, I can be shot.
Nikajua hapa inawezekana nikakula mkongoto au nikastuliwa.
When I walked through the hallway,
Nilipotembea kwenye ule uwazi, nikafungua tena mlango wa pili.
I opened up another door. And there on a chair
Kwenye kiti pale
was a woman with a weapon ready to commit suicide and take her life.
palikuwa na mwanamke ambaye yuko tayari kujinyonga ili ajiue.
I went down on my knees
Nikapiga magoti,
and I said, don't hurt yourself.
nikamwambia usijiue, usijidhuru.
I am an evangelist.
Mimi ni mwinjilisti.
You may not know what that is,
Unaweza usielewe maana ya uinjilisti ni nini,
but we are the one that cares for the single souls,
lakini sisi ndio wale tunaojali nafsi moja
like God cares for each and every one.
kama Mungu anavyomjali kila mmoja wetu.
Don't hurt yourself.
Usijiue
Please. I was in my car and the Holy Spirit said, go straight, right, left, and I was led to your house.
tafadhali. Nilikuwa ndani ya gari, Roho Mtakatifu amenielekeza nije nikate kulia na kushoto mpaka mbele ya nyumba yako, na niko hapa sasa.
And here I am. And she had just been praying,
Na alikuwa anaomba,
give me one reason, God,
nipe sababu moja Bwana,
why I shouldn't end my life right now.
kwa nini nisijiue sasa hivi?
Show me that you care for me.
Nionyeshe namna unavyonijali.
Give me one reason to live.
Nipe sababu moja tu ya kuishi.
And God had a Holy Spirit sensitive evangelist in a car.
Na Bwana akasikia, akamtuma mwinjilisti msikivu kwenye gari.
And here I came.
Na mimi nimekuja
and I could lead her right into the arms of Jesus.
na mimi nikamuongoza kwenda kwenye mikono salama ya Bwana Yesu.
Can we clap for Jesus today?
Kwa nini tusimpigie Bwana makofi ya shangwe asubuhi ya leo?
All of you will put on your spiritual GPSs today.
Niwaombe wote tuweke mtandao wetu wa kiroho asubuhi ya leo.
Amen. When you go from this meeting,
Unapoondoka kwenye mkutano huu,
there is someone in your neighborhood that is in desperate need of the gospel message.
yuko mtu mmoja jirani yako anahitaji wokovu.
Amen. All of you need to get away from your busy schedules from time to time and follow the heavenly GPS.
Unachotakiwa kufanya ni kuachana na ratiba zako nyingi na kufuata mwongozi wa Roho Mtakatifu.
Shout amen.
Piga kelele sema amen.
Shout amen.
Piga kelele sema amen.
It's a matter of life and death.
Wapendwa, hili ni swala la kufa na kupona.
Today we are going to read from John's Gospel chapter 1.
Tutaenda kusoma Injili ya Yohana sura ya kwanza.
And we are reading from verse 43
Tutasoma mstari wa 43 mpaka 51.
to 51. The next day, Jesus decided to leave for Galilee.
Siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya.
Finding Philip, he said to him, "Follow me."
Naye akamuona Filipo, Yesu akamwambia nifuate.
Philip, like Andrew and Peter, was from the town of Bethsaida.
Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro.
And Philip found Nathanael and told him, "We have found the one Moses wrote about in the law and about whom the prophets also wrote, Jesus of Nazareth, the son of Joseph."
Filipo akamwambia Nathanael, akamwambia, tumemuona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti.
The skeptic Nathanael answers.
Nathanael akamwambia,
He answers, the skeptic, the doubting, the skeptic.
mtu mwenye mashaka huyu Nathanael akasema,
Uh-huh. Nazareth. Can anything good come from there? Nathanael asked.
Nathanael akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti?
Come and see, Philip said.
Filipo akamwambia, njoo uone.
And when Jesus saw Nathanael
Basi Yesu akamuona Nathanael
approaching, he said to him,
anakuja kwake, akanena habari zake,
he said of him, he's truly an Israelite in whom there is no deceit.
tazama Muisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake.
How do you know me? Nathanael asked.
Nathanael akamwambia, umepataje kunitambua?
Jesus answered, I saw you while you were still under the fig tree before Philip called you.
Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwapo chini ya mtini nilikuona.
Then Nathanael declared, Rabbi, you are the Son of God.
Nathanaeli akamjibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli.
You are the King of Israel. Jesus said, you believe because I told you I saw you under the fig tree.
Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mtini, waamini?
But you will see greater things than that.
Utaona mambo makubwa kuliko haya.
And he then added, very truly I tell you,
Akamwambia, amini amini nawaambia,
you will see heaven open
mtaziona mbingu zimefunguka
and the angels of God ascending and descending on the Son of Man.
na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Sema Amina. All right? Follow me now.
Nifuate sasa.
There are three basic human needs everywhere in the entire world.
Yako mahitaji makubwa matatu kila mahali hapa duniani.
You can write these three basic human needs down.
Unaweza ukayaandika haya mahitaji makubwa chini.
I would say it doesn't matter where you go in the world.
Haijalishi ni wapi unakokwenda kote duniani.
If I will travel to Singapore, if I will travel to Europe, wherever I would go, I will find these three basic human needs.
Ikiwa nitaenda Singapore, nitaenda Ulaya, kokote nitakakokwenda.
It is to be known,
Namba moja ni kufahamika au kujulikana.
moja, to be known,
Namba moja, kujulikana au kufahamika.
mbili, to be seen,
Namba 2, kuonwa au kuonekana.
tatu, all right, to be believed in.
Namba 3, kuaminika au kuaminiwa.
Let me take it again.
Naomba niseme tena,
Everywhere in Tanzania, there are people that are lost.
kila mahali katika nchi hii kuna watu wamepotea.
They are right now in darkness, under the dominion of the devil,
Sasa hivi wako gizani, wako chini ya utawala wa adui,
but they have these needs.
lakini wanayo mahitaji haya matatu.
And as a soul winner, you need to understand
Na kama mvunaji wa roho za watu lazima ujue haya,
that if you can minister in the Holy Spirit to these three needs,
ili ya kwamba uhudumu chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu mahitaji haya matatu,
they will open up their hearts to Jesus right away.
wataifungua mioyo yao kwa ajili ya Kristo haraka.
To be known, to be seen, to be believed in.
Kujulikana, kuonwa, kuaminika.
Now look at this.
Sasa nitazame.
So, Jesus has found Philip.
Yesu amemuona Filipo.
Philip finds Nathanael.
Filipo amemtafuta au akamuona Nathanael.
Nathanael is a skeptic.
Sasa Nathanael ni mtu mwenye mashaka, mwenye wasiwasi.
But what does Philip say?
Lakini Filipo anamwambia nini?
Come and see.
Njoo uone.
Now follow me on this one.
Sasa naomba unifuatishe.
That's our entire task.
Hiyo ndiyo kazi yetu kubwa ya msingi.
Isn't that wonderful that we don't have to bring salvation to people?
Hivi unafikiri mbona ni jambo zuri kuleta wokovu kwa watu?
Jesus has already taken care of that.
Yesu tayari ameshalipa hiyo gharama.
He has provided that.
Ameshatoa yeye tayari.
And salvation is a work of the Holy Spirit.
Na wokovu ni kazi ya Roho Mtakatifu.
You cannot be saved by anyone else than by Jesus.
Hauwezi ukaokolewa kwa vyovyote vinginevyo isipokuwa na Yesu.
And today I want to take the pressure off from soul winning for each and every one of you.
Na mimi leo nataka nikuondolee mashaka yoyote kwenye uvuvi wa watu.
You don't have to persuade anyone
Wala huhitaji kulipa gharama yoyote wewe.
or manipulate anyone or try to bring anyone.
Wala huhitaji kumdanganya mtu. Wala huhitaji kumfanyia uongo uongo mtu ili aje kwa Yesu.
You say, come and see.
We mwambie njoo uone,
And then you show them Jesus.
alafu utamuona Yesu.
And when they meet with Jesus,
Walipokutana na Yesu,
salvation happens.
wokovu ulitokea.
Can you say amen?
Nisaidie kusema amen.
Come and see.
Njoo uone.
That was the entire message of Philip.
Huo ndio ulikuwa ujumbe pekee wa Filipo.
Now, Nathanael, who is a skeptic,
Sasa Nathanaeli ambaye ni mtu wa mashaka
approaches Jesus together with Philip.
akamfuata Yesu pamoja na Filipo.
And immediately, Jesus does the minister through a gift of the Holy Spirit
Ghafla Yesu akafanya huduma chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu.
that we call discernment.
Akafanya huduma tunayoita utambuzi wa Roho.
Right? He didn't need man's testimony. John's Gospel chapter 2 says about what was in a man because he knew what was in a man.
Aha. Yeye ambaye hakuwa mtu alifanya yale ambayo hayafanywi na mwanadamu, japokuwa aliyafanya katika maongozi ya kibinadamu.
And some have not understood how important discernment is in soul winning.
Naomba tujue umuhimu wa utambuzi wa Roho ulivyo muhimu kwenye uvunaji wa watu.
If you go to the wrong people, you have to fight and fight and be disappointed again and again and again.
Ukienda kwenye kundi lisilo lenyewe ambalo hujaongozwa, unaweza ukajikuta unapata shida tena na tena na tena.
Because not everyone is ripe for harvest.
Maana sio kila mmoja yuko tayari kwa mavuno.
Can you say amen?
Nisaidie kusema amen.
That's why you need discernment in operation.
Na ndio maana unapaswa uwe na roho ya utambuzi kwenye huduma hii.
And today I want to stir the spiritual gifts within every soul winner in this room.
Na mimi nataka niinue hiyo roho yako, inyanyuke roho ya utambuzi kwa kila anayevuna nafsi.
People cannot be won to Jesus without the Holy Spirit.
Naomba niwaambie, huwezi ukamleta mtu kwa Yesu bila uongozi wa Roho.
We were given the Holy Spirit to be made witnesses for Jesus.
Tulipewa Roho Mtakatifu ili tuyafanye mambo ya Yesu.
The Holy Spirit is our helper.
Maana yake Roho Mtakatifu ndiye msaidizi wetu.
So Nathanael approaches Jesus,
Nathanaeli anamsogelea Yesu
hand in hand with Philip,
mkono kwa mkono, bega kwa bega na Filipo.
and Jesus says out of the blue,
Yesu anaongea moja kwa moja wazi.
he is a true Israelite in whom there is no deceit.
Huyu ni Mwisraeli kweli kweli asiye na hila ndani yake.
And that is exactly who Nathanael is as a person.
Na ndivyo ilivyokuwa tabia na hali ya Nathanaeli kama mwanadamu.
A man of integrity, a man that cannot be manipulated, a man that can be trusted.
Mtu mwadilifu, mtu ambaye hadanganywi, hashawishiki, mtu anayeweza kuaminiwa,
And he knows he's talking about me.
na akajua anayezungumziwa ni mimi.
And he asks himself, how does Jesus know me?
Akajiuliza, Yesu amenijuaje?
He is known by Jesus
Amejulikana na Yesu
in the first Opening sentence, he is known by Jesus.
Yaani neno lake la kwanza anajulikana kwa Yesu.
Can you get excited together with me today?
Hivi unaweza ukasisimuliwa na Bwana juu ya jambo hili leo?
That Jesus knew us before he called us.
Yesu alitujua kabla hajatuita.
And he knew who we were before he called us.
Alitujua kabla hatujaja kwake vile tulivyokuwa kabla.
I'm a first generation believer.
Mimi ndiye mtu wa kwanza kizazi cha wokovu kwetu.
So I know from my own experience that when I met with Jesus, it was like he had been there all through my childhood,
Kwa ninajua kwa uzoefu wangu, nilipokutana na Yesu, maisha yangu yalikuwa ni kama vile nilikaa na Yesu tangu utotoni.
all through my teenager years.
Ni kama vile nilikuwa na Yesu katika umri wangu wa udogo.
He knew me before I knew him.
Maana yake alinijua kabla mimi sijamjua.
Can you say amen?
Nisaidie kusema amen.
And when we pick people by discernment,
Kwa hiyo tunapowaendea watu kwa roho ya utambuzi,
we pick the right people for harvest.
maana yake tumeenda kwa watu sahihi kwa mavuno.
Say amen.
Nisaidie kusema amen.
That's why we cannot just go out and hand out tracts and talk to just anyone,
Unajua siwezi tu nikaenda kila mahali nikafunga majukwaa nikaongea na mtu yeyote.
because we would have very little result.
Maana yake nitakuwa na mavuno na matokeo kidogo sana.
But if you take a little time
Lakini ukichukua muda kidogo
and you tune into the Holy Spirit
ukajielekeza kwa Roho Mtakatifu,
and you pray the prayer I prayed in the car,
ukaomba maombi niliyoomba nikiwa ndani ya gari,
Father, who is in desperate need in my environment right now?
Bwana, ni nani anayehitaji wokovu sasa hivi mbele yangu?
The discernment of the Holy Spirit will kick in
Utambuzi wa Roho Mtakatifu utakujia
and you will be led to the right person.
na wewe utaelekezwa kwa mtu sahihi.
Can you say amen?
Nisaidie kusema amen.
So Jesus, by discernment, won Nathanael on the opening sentence.
Kwa hiyo kwa utambuzi wa Roho, Yesu anamvuna Nathanael kwa sentensi ya kwanza.
He had Nathanael's attention now.
Akaukamata usikivu wa Nathanael.
So when Nathanael asks, how do you know me?
Nathanael akauliza, umenijuaje?
Jesus immediately kicked into the word of knowledge.
Yesu pale pale akampeleka kwenye neno la maarifa.
He operates in another spiritual gift.
Ghafla akaanza kutembea kwenye karama nyingine ya Roho.
He says, Nathanael, I saw you before Philip called you while you were still under the fig tree.
Akaambia Nathanael, nilikuona ukiwa umekaa chini ya pale ya mtini hata kabla Filipo hajakuita.
And Nathanael goes, how does Jesus know that I have a favorite spot under the fig tree in front of my house?
Nathanael akashangaa, Yesu amejuaje ya kwamba kwanza nina mti wa namna hiyo pale mbele ya ile nyumba?
How could Jesus have seen me under my fig tree in front of my house?
Amejuaje ya kwamba alinionaje chini ya mti ya mtini ulio mbele ya nyumba yangu?
Can everybody wave at me?
Nisaidie kupunga mkono wako juu namna hii.
Word of knowledge is one of the most important gifts to flow when you evangelize.
Neno la maarifa ni huduma, ni karama ya msingi unapofanya huduma ya uinjilisti.
If you can combine discernment with word of knowledge,
Kwa hiyo ukiunganisha utambuzi wa Roho na neno la maarifa,
you will have a catch every time you throw your hook in.
utajikuta kila unapotupa ndoano unanasa.
Can everybody wave at me? This is getting exciting now.
Kila mmoja nisaidie kuweka mkono wako juu namna hii.
Now Nathanael is convinced.
Sasa Nathanael hana namna, ameshashawishika.
It took one word of knowledge,
Neno moja tu la maarifa,
one detailed knowledge about his life
neno moja tu linalohusiana na maisha yake,
for him to exclaim, Rabbi, you are the Son of God.
akampigia pale pale kelele, akamwambia, Mwalimu, wewe ni halisi, ni mwana wa Mungu.
When you evangelize in the power of the Holy Spirit,
Unapotumika chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu kwa uinjilisti,
you don't have to intellectually persuade people.
wala hauhitaji kuwashawishi watu kwa elimu na akili.
Hello? Hello?
Halo?
In Europe, they are not winning people anymore.
Unajua kule Ulaya wanawakosa watu hao,
Because everyone is so intellectually popped off
maana kila mmoja kule amesoma, yuko vizuri.
that they don't need the Holy Spirit anymore.
Kwa hiyo ili uhubiri wao hawamhitaji Roho Mtakatifu tena.
I'm not talking about every single European, but I'm talking in general.
Siongei kwamba kila mtu wa Ulaya yuko hivyo, lakini kwa ujumla.
Africa, listen to me now.
Ninyi wa Afrika nisikilizeni.
Don't go down the road of Europe.
Ninaomba msitembee barabara waliotembea watu wa Ulaya.
Don't go down the road of America.
Msitembee barabara waliotembea wa Marekani.
Stay in the Holy Ghost.
Bakini kwenye barabara ya Roho Mtakatifu.
Stay in the Holy Spirit.
Kaeni kwa Roho wa Bwana.
I am Ashamed of the gospel because the gospel is the power of God unto salvation.
Sioni yeye haya injili, maana injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu.
What did Dominic quote to us yesterday? He said, not with persuasive and intellectual words, right? But with a demonstration of the Spirit's power.
Alituambia jana mchungaji Dominic, sio habari ya kushawishi tu, kuambia watu maneno pekee, lakini kuwe na ishara za matendo ya miujiza kwenye injili hiyo.
Hey, listen to me now.
Nisikilizeni kidogo.
I'm happy there are many PhDs in the room.
Ninajisikia vizuri ninahubiri watu wenye PhD wengi hapa ndani.
I am happy that Africa is being educated and schooled and is coming up. That is my greatest joy.
Ninafurahia kwamba Waafrika sasa wanasoma na wasomi wamekuwa wengi, hiyo ni furaha yangu.
But don't lose the Holy Spirit on the altar of intellectualism.
Pamoja na usomi wako, usimwache Roho Mtakatifu wala utendaji wake.
Don't lose the power in evangelism,
Usiiache nguvu ya uinjilisti.
because there is no other way to win people.
Hakuna njia nyingine ya kuwavuna watu.
It is the Holy Spirit that convinces.
Naomba niwaambie, Roho Mtakatifu ndiye anayeshawishi.
It is the Holy Spirit that stabs hearts when we preach.
Roho Mtakatifu ndiye anayetuchochea, anayetujua huko ndani.
Amen. It is the Holy Spirit that opens up hearts, as he did with Lydia in Acts chapter 16.
Ni Roho Mtakatifu anayesema na mioyo ya watu kama kwa Lydia sura ya 16 Matendo ya Mitume.
Can everybody shout hallelujah?
Naomba nipigie kelele kwa Yesu, sema haleluya.
Today I want to stir Holy Ghost evangelism.
Leo nataka nifufue na kuichochea roho ya uinjilisti ndani yako.
I want to stir the soul winner in you.
Ninataka niichochee roho ya uinjilisti ndani yako.
And I want to stir the spiritual gifts to kick into operation.
Ninataka nifufue karama za roho za utendaji.
Amen. I want to stir up the gift inside of you.
Ninataka nifufue karama za roho ndani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
You are a soul winner, not because you are smart.
Naomba niwaambie, wewe ni mvunaji wa roho, sio kwa sababu una akili sana.
You are a soul winner because of the Holy Spirit.
Wewe ni mvunaji wa roho kwa sababu ya Roho Mtakatifu.
Say amen.
Piga kelele, sema amen.
And together with the Holy Spirit,
Naomba niwaambie, tusimwache Roho Mtakatifu.
we are going to win the lost of Tanzania.
Tukiongozwa na Roho tutaivuna Tanzania kwa Yesu.
Discernment, word of knowledge.
Utambuzi wa Roho, neno la maarifa.
He was known. He was seen.
Alijulikana, alionwa.
And now Jesus continues.
Yesu akaendelea,
Well, you believe because I told you I saw you under the fig tree.
ukiamini, maana nilishakuona chini ya mtini pale.
But I'm telling you, Nathanael, you will see much greater things than this.
Nakwambia wewe Nathanael, ukiamini utaona mambo makubwa zaidi.
And now Jesus starts to prophesy.
Yesu sasa anaanza kutabiri.
Hallelujah. Do we have some spirit of prophecy in the house?
Haleluya. Tayari karama ya unabii imeanza kutenda kazi.
Hallelujah.
Haleluya.
You need to prophesy over the unbelievers.
Naomba niwaambie, lazima tuwatabirie wale wasioamini.
Not just prophesy in church.
Sio tu kutabiri kanisani.
I prophesy more over the unbelievers than I prophesy in church.
Mimi natabiri zaidi kwa wasiookoka kama ninavyotabiri kanisani.
Hallelujah. I speak faith.
Haleluya.
I speak encouragement.
Ninatamka imani,
I speak about the future.
ninaongea kuhusu kesho yao.
And he said, you will see the Son of Man descend and descend.
Mtamuona mwana wa Mungu akiinuka, akipanda na kushuka.
And Nathanael had a glimpse of his future.
Nathanael anashangazwa na hiyo kesho yake atakavyokuwa.
And immediately he became a disciple of Jesus.
Ghafla akafanyika mwanafunzi wa Yesu.
Now let's put all of this together.
Hebu tuyaweke haya yote pamoja sasa.
Three basic human needs:
Mambo matatu ya msingi kwenye mavuno: kujulikana, kuonwa, kuaminika au kuaminiwa.
to be known, to be seen, to be believed in. Three gifts in operation:
Karama tatu katika utendaji: utambuzi wa roho, neno la maarifa na unabii.
discernment, word of knowledge, and prophecy. And if you continue to study Jesus,
Akaendelea sasa na Yesu.
that is how he meets with every person in the Gospel of John.
Wapendwa, hivyo ndivyo alivyokutana na kila mmoja kwenye Injili ya Yohana.
He's not just talking to them.
Haongei tu.
He's flowing in the Holy Spirit while he does.
Anapokutana nao, Roho Mtakatifu ndiye anayemuelekeza nini cha kufanya.
Hallelujah. What did I say yesterday?
Hallelujah. Nilisema jana,
We need to pray and come charged to evangelism.
ni lazima tuombe kabla ya kuja kwenye uinjilisti,
Amen? So that we can deliver when we meet with the sinners.
ili ya kwamba tuweze kuwafungua wale watenda dhambi.
We do our praying before, and when we meet with the sinners, we bring the answers.
Tunachopaswa kufanya ni kuomba kabla. Tukikutana na wasioamini tunaleta majibu.
We operate out of our faith based on the finished work of Calvary.
Tunatenda kazi kwa imani kwa kazi iliyomalizwa msalabani, tukitumia mamlaka yetu
We stand upon our authority and we flow in the gifts of the Holy Spirit.
na tunatumia karama za Roho Mtakatifu.
And I will make this confession today.
Na mimi naomba nilete huu ukiri leo
As an evangelist, I flow more in the gifts of the Holy Spirit together with the Muslims than I do with the Pentecostals.
kama mwinjilisti. Kama mwinjilisti, karama za Roho zinanitumikisha zaidi na Waislamu zaidi na kwa Wakristo.
Because my audience are not church folks.
Maana mimi mkutano wangu sio wa wapendwa.
My audience are atheists and agnostics and Hindus and Muslims.
Mikutano yangu mimi ni ya wapagani watupu.
Amen? When I come into African cities and towns,
Nilipokuja kwenye miji mikubwa ya Afrika,
I am charged up and prayed up.
nimeomba, niko vizuri.
And when I speak, sometimes 10,000 or 15,000 people are being nailed by the Holy Spirit at the same time.
Ninapoongea, ninapohubiri, mara kadhaa watu 10,000, 15,000 wanainua mikono wakimpa Yesu maisha yao kwa mara moja.
Everyone that is seeking salvation
Aliyekaa mahali hapa
feels that I have been speaking to them.
anadhani nilikuwa ninazungumza na wao.
They feel they are known.
Kila mmoja anajiona nilikuwa naongea naye na nimemuona na ameonekana,
They feel they are seen. And they know they are believed in.
lakini pia wanajiona wameaminiwa,
And they run to Jesus for salvation.
kisha wanamkimbilia Yesu kwa wokovu.
And Jesus is wonderfully saving.
Na naomba niwaambie, Yesu anawaokoa kiajabu.
Can you shout hallelujah?
Nisaidie kupiga kelele, sema haleluya.
I am charging every bishop and every pastor that has gathered here.
Ninamtia moyo kila askofu na kila mchungaji mahali hapa.
Don't just go from counseling to board meetings to church service, but also go out to the cafe.
Usifanye tu vikao vya bodi, usifanye tu ushauri.
Amen.
Nenda nje kwa ajili ya ushuhudiaji.
Take your neighbors to the soccer game and see Simba and Yanga.
Nenda mchukue jirani yako asiyeokoka, nenda naye kaangalie mechi ya Simba na Yanga.
Amen. Go spend time with sinners,
Alafu pata muda na watenda dhambi.
but stay in the Holy Ghost.
Lakini baki katika Roho Mtakatifu.
Hallelujah. Don't just be in the Holy Ghost when you are in church.
Haleluya. Usikae tu na Roho Mtakatifu ukiwa kanisani.
Be in the Holy Ghost when you are among the sinners.
Kaa na Roho Mtakatifu pia unapokutana na wenye dhambi,
Amen. And you will see results.
na utaona matokeo.
Whew. I was in this airplane.
Nilikuwa kwenye ndege,
I had to go to the toilet.
ikabidi niende msalani.
It was in the middle of the night.
Ilikuwa ni usiku mkubwa.
And the Holy Spirit speaks to me about the certain person that sits in the plane.
Roho Mtakatifu akanisemesha juu ya mtu aliyekaa pale pale ndani ya ndege.
Huh? He was reading on his tablet.
Alikuwa anasoma kwenye
So I was not sure what to do.
sikuwa najua vizuri nifanyeje.
So I went to the toilet the second time, even though I didn't need it.
Ikabidi niende chooni mara ya pili hata kama sijabanwa.
And in the toilet I prayed,
Kule chooni nikaomba,
Holy Spirit, how shall I do this?
Roho Mtakatifu, nafanyaje hii shughuli?
He said, you will do just like you do in church.
Roho Mtakatifu akaniambia utafanya kama unavyofanyaga kanisani.
So I popped down next to the man
Kwa hiyo nikamsogelea yule jamaa, nikamwambia, rafiki,
and I said, my friend, you don't know me.
haunijui, mimi ni mwinjilisti na mimi ninatumika zaidi Afrika.
I'm an evangelist and I operate in Africa. And as I was going to the toilet, the God I believe in gave me a message for you.
Nilipokuwa naenda uani, Mungu ninayemwamini amenipa ujumbe kwa ajili yako.
And I started prophesying over him, giving him word of knowledge.
Nikaanza kumtabiria, nikaanza kumpa maneno ya maarifa.
Hallelujah.
Haleluya.
I spoke discernment.
Nikazungumza, nikaongea utambuzi.
The guy started sobbing.
Yule bwana akaanza kama kuyeyuka.
It took about 3 minutes.
Ilituchukua kama dakika 3 tu.
He was wrecked for Jesus Christ.
Tayari
When you operate in the Holy Spirit, it doesn't have to take 10 years.
alishamkubali Yesu. Naomba niwaambie, ukiwa na uongozi wa Roho unahitaji miaka 10.
When you operate in the Holy Spirit, it can go in 3 minutes.
Naomba nikwambie, kama unatembea kwa Roho ni dakika 3 zinatosha.
I am challenging every one of you to start flowing the gifts of the Spirit out there.
Ninaomba nikutie moyo kila mmoja wetu, tembea na Roho barabarani kule.
Hallelujah. I am challenging each and every one of you.
Ninakutia moyo kila mmoja wetu,
The next time you are making a bank errand,
utakaposimama kwenye foleni ya kule benki, mwambie Roho Mtakatifu,
say, Holy Spirit, is there someone in this place that is in desperate need of you today?
hivi kwenye foleni hii kuna mtu ambaye anakutaka leo?
And discernment will kick in.
Naomba niwaambie, Roho ghafla atakupa neno, utajua uongee na nani.
And you will know who to talk to. Hallelujah. Word of knowledge will come out.
Hallelujah. Neno la maarifa litakuja, roho ya unabii itaingia.
Prophecy will come out. And you will lead people to Jesus everywhere.
Naomba nikwambie, utajikuta unaongoza watu kwa Yesu kila siku.
I was in Ghana with Barnabas and Dominic.
Tulikuwa Ghana pamoja na Barnabas na Dominic.
When I landed on the airport, the Holy Spirit gave me a fruit immediately.
Niliposhuka uwanja wa ndege, ghafla Roho Mtakatifu alinipa tunda mojawapo.
I led a young man to Jesus.
Nikamuongoza kijana mmoja kwa Yesu.
He was helping me with the baggage. He was helping me to order an Uber.
Alikuwa ananiendesha, alikuwa ananisaidia mizigo yangu kwenye Uber.
This is how easy it is if you operate with God.
Wapendwa, ni rahisi mno ukiruhusu Roho Mtakatifu akuongoze.
Let's lift up our hands right now.
Tunyanyue mikono yetu juu namna hii.
Oh, I see something in the spirit.
Ninaona kitu katika ulimwengu wa roho.
Soul winners are being stirred right now.
Ninaiona roho ya uvunaji wa watu imeinuka.
Generals, listen to me.
Viongozi wakubwa nisikilizeni.
A few of those stories to your people and all your people will start to win.
Naomba niwaambie, ukianza kuleta shuhuda za wawili au watatu, watu wako watahubiri pia.
If you don't know how to teach, teach my message out of John and help them to get started.
Na kama hujui namna ya kwenda kuwafundisha, tumia ujumbe niliofundisha, nenda kawafundishe, alafu anzeni kazi.
Lift up your hands, lift up your hands.
Inua mikono yako.
People are going to be led to the Lord
Watu wataongozwa kwa Bwana.
by the thousands through the generals that are in the house today.
Wataletwa kwa Bwana kwa maelfu kupitia sisi tuliokaa hapa.
In mass like Philip, but also in one.
Tutahubiri maelfu ya watu, lakini tutamhubiri mmoja mmoja pia.
I'm praying for you now.
Ninaomba kwa ajili yako sasa.
Father, in the name of Jesus, come upon each and every one in the house and stir the gift of evangelism and stir the gifts of the Holy Spirit
Baba, katika jina la Yesu, ninaomba ushuke kwa kila mmoja hapa ndani. Fufua na uamshe roho ya uinjilisti. Fufua na uamshe roho ya uinjilisti.
and show us who to minister to.
Na kisha tuonyeshe tumwendee nani.
In the shopping mall, you will meet a man.
Kule dukani utakutana na mtu.
At the barber shop, you will lead a woman to the Lord.
Ukiwa saluni utamuongoza mwanamke mwingine kwa Yesu.
Everywhere you go in the fruit market, someone will be ripe.
Kwenye soko la matunda utamuongoza mtu kwa Yesu.
Say amen.
Saidia kusema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say, I'm a soul winner.
Na mpiga kelele, sema mimi ni mvunaji.
Say, I am ready.
Sema niko tayari.
Say, I am ready.
Sema niko tayari.
I am ready to be used by you, Father.
Sema niko tayari kutumiwa na wewe Bwana.
Say, put on my spiritual GPS
Mwambie Bwana, weka mtandao wa kiroho ndani yangu.
and lead me to people in my neighborhood.
Niongoze kwa majirani zangu Bwana.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
In 6 weeks,
Katika wiki 6
we are rolling in with our army to Dar es Salaam.
tutakuwa tunaingia hapa na jeshi kubwa Dar es Salaam.
Amen. We are making a huge investment in Dar.
Tunaenda kufanya uwekezaji mkubwa sana Dar es Salaam.
How many of you are from Dar es Salaam?
Naomba nione wenyeji wa Dar es Salaam walio hapa.
Wave at me if you are from Dar.
Wewe unayetokea Dar, nyosha mkono.
Wonderful, wonderful.
Ajabu kweli.
And the rest of you,
Na ninyi mliosalia,
you will learn how to take your city the next few minutes.
ninyi mtajifunza ndani ya dakika chache kwa kufanyia kazi kwenye miji yenu.
I was trained by Reinhard Bonnke in ministry,
Mimi nimelelewa na kufundishwa na Reinhard Bonnke huduma.
and he was a wonderful Baba.
Alikuwa ni baba wa ajabu.
How many of you appreciate Reinhard Bonnke's ministry?
Ni wangapi mnaiheshimu huduma ya Reinhard Bonnke?
But we saw something that was problematic in Baba's ministry and in the ministry.
Tuliona kitu ambayo ilikuwa ni tatizo kwenye huduma ya baba,
And that is that follow-up started after the festival
ya kwamba ufuatiliaji wa washirika unafanyika baada ya mikutano,
by everyone contacting the follow-up cards.
kwa kila mmoja kuchukua karatasi zilizoandikwa kupiga simu.
Everyone in this room are familiar with this.
Nafikiri wengi tunajua ninachoongea.
The problem was, and I talked a lot about this with Baba,
Tatizo lilikuwa, na niliongea sana na hili na baba,
it was that it was strangers working with strangers.
ilikuwa ni kwamba mgeni anamtafuta mgeni,
Are you following me?
wanatafutana watu wasiojuana.
Someone was given the task, go to this house so-and-so and knock the door.
Kwa hiyo Bwana akatupa kazi ya kwenda kuvuna, kugonga mlango kwa mlango.
And they didn't know the person before.
Kwa hiyo unaenda kumtafuta mtu ambaye humjui kabla.
So we prayed this through.
Tukaliombea jambo hili.
And one day as I was praying, the Holy Spirit gave me a new strategy.
Siku moja nikiwa kwenye maombi, Roho Mtakatifu alinipa mkakati mpya.
How many of you believe in Holy Spirit strategies?
Wangapi wanaamini mikakati ya Roho Mtakatifu?
And yesterday we handed out the package. How many of you remember?
Jana tuligawa karatasi.
I want you to see this.
Wangapi mnakumbuka?
Ninataka uangalie hii.
You received 50 of these slips.
Ulivipata vikaratasi hivi karibu 50.
How many of you have looked at them?
Ni wangapi?
How many of you have them?
Wangapi mlipata hii karatasi?
All right, if you have them, bring them up now. I'm going to explain a fantastic strategy.
Sasa kama unayo, ninataka uitoe ili nikufundishe kitu cha maana kidogo,
And we will know how to mobilize a city.
ili ujue namna gani ya kufikia mji.
This is what we started doing.
Hiki ndio tulichoanza kufanya.
We handed out these slips to everyone in the participating churches.
Kila kanisa linaloshiriki mkutano tunawagawia karatasi hizi.
It is an advertisement about the festival on the front.
Mbele kabisa kuna tangazo la mkutano.
And when you turn it,
Ukigeuza
there are 3 lines for names.
kuna mistari mitatu kwa ajili ya majina.
So every pastor asks the church members
Kwa kila mchungaji anamwambia mshiriki,
to write down 3 names
andika majina matatu.
of friends, working colleagues, and neighbors.
Majina matatu ya marafiki au wafanyakazi wenzako.
Then they commit to pray for them every day.
Alafu au watu ambao hawajaokoka anaanza kuwaombea.
Then they fast for each and one of them one day.
Alafu unafunga angalau siku moja kwa kuwaombea.
Very easy, everyone can do this.
Kila hiki kitu mtu yeyote anaweza kufanya.
Then they team up with them and do something with them before the festival.
Lakini unawatafuta na kuonana nao kabla ya mkutano.
They solidify their relationships.
Mnahuisha mahusiano yenu.
And then they bring them to the festival.
Mwisho unawakaribisha mkutanoni.
When we have done this effectively,
Tukiifanya hii vizuri,
the churches have started to grow long before the festival starts.
makanisa yanaanza kukua kabla mkutano haujaanza.
I know you have been part of many festivals,
Mimi ninajua mmekuwa sehemu ya mikutano kadhaa
and you were handed a bag of follow-up cards,
na mmepewa mabegi ya makaratasi ya waliookoka.
and now you put in strangers to work with strangers.
Na sasa mnawapa washirika wenu wasiowajua waliookoka wawafuatilie.
And sometimes it was very little fruit,
Wakati mwingine haina matunda.
but there is a difference when friends work with friends.
Lakini kuna njia nyingine ambapo mtu rafiki anamtafuta rafiki yake.
Are you hearing me?
Mnanielewa vizuri?
When a Philip brings a Nathanael
Wakati Filipo anamleta Nathanael kwa Yesu, kila mmoja niwekee mkono juu namna hii.
to Jesus, can everybody wave at me? I have come to this conference
Nimekuja kwenye kongamano hili
to be stirring evangelism,
ili kwamba nifufue uinjilisti,
but also with a humble prayer
lakini pia kwa maombi ya unyenyekevu,
that your churches will grow when we cooperate.
ili ya kwamba makanisa yenu yakue tutakaposhirikiana.
We don't just want to gather church folks.
Naomba niwaambie, nia yetu sio kukusanya washirika tu.
We have come to preach the gospel.
Tunakuja kuhubiri Injili.
So when you cast this vision to your church,
Unapochukua maono hayo ukayapeleka kwa kanisa,
everyone will pray for 3 friends.
kila mmoja ataombea marafiki watatu,
Everyone will fast for these friends.
kila mmoja atafunga,
Everyone will go do something with these friends.
kila mmoja atawatafuta watu hawa, na kila mmoja atawaalika mkutanoni.
And everyone will bring their friends. When the festival starts, you have an army of evangelists.
Na mkutano ukianza, maana yake utakuwa tayari una jeshi la wainjilisti.
Hallelujah. Every church member is an evangelist.
Hallelujah. Naomba niwaambie, kila mshirika ni mwinjilisti.
Everyone comes with a rafiki.
Kila mmoja anakuja na rafiki yake.
Everyone comes with someone.
Kila mmoja anakuja na mtu.
And when the friend responds,
Mtu huyo akikubali habari za Yesu, maana yake wataondoka pamoja.
they often walk up together and they are being followed up very automatically because they have a friend.
Maana yake akishaokoka ameshafuatiliwa tayari, maana ni marafiki.
And it's not strangers working with strangers, but friends working with friends.
Tunaepusha mgeni kushughulika na mgeni, ila rafiki kushughulika na rafiki.
When we were in Tanga, there was one particular church that introduced this strategy very keen.
Tulipokwenda Tanga, palikuwa na kanisa moja ambao waliitumia mkakati huu vizuri sana.
Every Sunday, for months, he announced,
Kila Jumapili, kwa kila Jumapili kwa miezi waliotangaza.
bring out your slips out of your Bibles, he told the church.
Maana yake kila mmoja unaposimama, ondoa hii karatasi ndani ya Biblia yako.
Let's pray together right now.
Tusimame tuombee karatasi hizi.
And he was reminding the church
Na alikuwa huyu mchungaji analikumbusha kanisa kufanya kama nilivyosema.
to do accordingly. This is just one story from Tanzania.
Wapendwa, hii ni habari tu kutoka Tanzania.
Before the festival started,
Kabla mkutano haujaanza,
in his little church of 200 people,
kwenye kanisa lake la watu 200,
they had already 50 new disciples.
kulikuwa tayari kuna watu 15 wapya.
Because everyone started hanging out with non-Christian friends.
Maana karibu kila mmoja alianza kuwatafuta.
Everyone started fasting. Everyone started praying.
Walianza kufunga, walianza kuomba, walianza kuomba na kushirikiana nao.
Everyone started sharing. And after the festival, this church grew to 600.
Baada ya mkutano, kanisa hili lilikuwa likawa na watu 600.
He was the greatest beneficial of that festival.
Naomba niwaambie, huyo alikuwa ndiye mnufaikaji mkubwa kwenye ule mkutano.
Because it was not Johannes Amritzer's festival, it was his festival.
Maana yake mkutano haukuwa wa Johannes Amritzer, ulikuwa mkutano wake yeye.
Can everybody wave at me?
Kila mmoja weka mkono wako juu namna hii.
I'm coming to town and I'm going to be here with my team for 2 months.
Ninakuja hapa kwenye jiji lenu na nitakuwa hapa kwa miezi miwili.
We are going to give everything.
Tunaenda kutoa kila kitu.
We are coming with the greatest stage that exists in Africa.
Tunakuja na jukwaa kubwa kuliko yote Afrika.
We will announce all over town.
Tutafanya matangazo mji mzima.
But if every pastor
Lakini ikiwa kila mchungaji
could cast this vision in the church,
atayachukua maono haya kanisani kwake,
your church can double this summer.
kanisa lako litaongezeka kwenye kiangazi hiki.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Your church can double.
Naomba niwaambie, kanisa lako litazidishwa mara mbili.
Some of your churches will triple.
Wengine makanisa yenu yataenda mara tatu.
Because now
Kwa maana sasa
you have a model.
tayari una namna nzuri ya kufanya, una mfano.
You can continue to do this with your church
Na unaweza ukaendelea kufanya hivi na kanisa lako.
whenever you do an outreach.
Unapoendelea kufanya ushuhudiaji.
Amen?
Amen.
You are not so excited about this, huh?
Hii naona kama haijawafurahisha sana.
How many of you are excited about this?
Ni wangapi mnafurahishwa na hii habari?
How many of you are catching the vision?
Ni wangapi mnaona haya maono kama yanafaa?
When we take a city,
Tunapochukua mji,
it's a threefold thing we do.
kuna mambo makubwa kadhaa tunayoyafanya.
Is everyone ready to write down?
Mambo matatu.
This is the first thing.
Hili ndio jambo la kwanza, andika.
We make everyone an evangelist.
Tunamfanya kila mmoja wetu kuwa mwinjilisti.
Everyone becomes a fisher of men.
Kila mmoja anafanyika mvuvi.
Everyone becomes a bringer.
Kila mmoja anafanyika mletaji.
So that friends work with friends.
Rafiki alete rafiki.
When the Christians come in,
Wakristo wanapokuja
they are not there for themselves.
hawako pale kwa ajili yao.
They are there as ushers.
Wako pale kama wahudumu.
They are there as counselors.
Wako pale kama washauri.
They are there to usher people in.
Wako pale kuhudumia maisha ya watu.
Hallelujah. You are listening to a real evangelist today.
Wapendwa, unamsikiliza mwinjilisti wa ukweli leo.
I don't want a crowd for a crowd's sake.
Naomba niwaambie, sikusanyi makusanyiko kwa kusudi la kukusanya watu.
I want fish in the crowd.
Mimi ninataka nivune ndani ya hayo makusanyiko.
I don't want a crowd for picture's sake.
Sikusanyi watu ili nipige picha.
I already have a lot of pictures.
Wapendwa, ninajua pia na picha kama ni picha ninazo tayari.
Are you hearing me?
Unanielewa vizuri?
No, I am coming because I want to plunder hell.
Ninakuja ili kuifilisi kuzimu.
I want to bind the strong man of town
Ninakuja hapa ili tuilete pamoja na wewe,
together with you and rob his house.
ili tumvunje shetani na nyumba yake.
This is festivals for Mustafa and Muhammad
Mkutano huu ni maalum kwa ajili ya Mustafa na Mohamedi,
and not for John and Andrew.
sio kwa ajili ya Yohana na Andrea.
Are you hearing me?
Je, unanielewa vizuri?
How many of you are with me?
Wangapi tuko pamoja?
How many of you are with me?
Wangapi tuko pamoja?
Hallelujah.
Hallelujah.
We are going to harvest Dar es Salaam.
Tunaenda kuivuna Dar es Salaam.
I am standing in faith that we will have over 100,000 in follow-up in both places.
Ninasimama kwa imani tutakuwa na watu wapya zaidi ya 100,000 watakaookoka kwenye mikutano yote miwili ya hapa Dar es Salaam.
Amen. In Kigamboni, we will have 100,000.
Ikiwa tutaweza kuwa na idadi hiyo ya watu 100,000.
And in Tanganyika, Pekas, we will have 100,000. And 100,000 each.
Aha. Tutakuwa na watu 100,000 kila mkutano.
Is this possible?
Je, wangapi wanaona hii inawezekana? Maana yake 200,000 kwa ajili ya Dar es Salaam.
Well, I will say like Baba Barnabas,
Naweza nikasema kama Baba Barnabas, ni rahisi.
it's easy. It's easy.
Ni rahisi.
Here are 128 denominations represented.
Wapendwa, hapa kuna makanisa, kuna madhehebu 128 mlioko hapa.
CPCT is a Pentecostal army in Tanzania.
Naomba niseme CPCT ndio jeshi la Kipentekoste hapa Tanzania.
If every general
Ikiwa kila
spreads this vision to the overseers and district leaders, and every pastor starts to cast this vision in the local church,
jenerali aliyekaa hapa, kila kiongozi aliyeko hapa atapeleka kwa wasaidizi wake kule kanisani.
whoo, the fields will not have room for the people that will be coming.
Naomba niwaambie, viwanja havitatosha idadi ya watakaohudhuria,
And we will have a harvest that is real.
na tutakuwa na mavuno ambayo ni halisi.
And we will baptize to Christmas.
Tutafanya ubatizo mpaka Krismasi inatukuta.
Can you say amen?
Piga kelele, sema amen.
And we will see a real harvest in Dar es Salaam.
Na tutayaona mavuno halisi Dar es Salaam.
How many of you are in agreement?
Ni wangapi tunakubaliana?
Can we cast the vision?
Wangapi wanayachukua maono haya?
We call it 3 times 3 times 3.
Mkakati huu unaitwa 3 mara 3 mara 3.
Can everybody say that?
Naomba useme pamoja nami
One more time.
tena.
If we cast this vision,
Tukiyachukua maono haya,
Pastor Nkone's church, who is just in the backyard from Tanganyika Packers,
kanisa kama la Mchungaji Nkone ambaye liko nyuma tu ya uwanja wa Tanganyika Packers, ninatabiri juu yako.
I'm prophesying over you. You will have 1,000 new members.
Naomba nikwambie utakuwa na wahudumu wapya wengi.
You will start your third service.
Utaanza ibada yako ya tatu katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Amen. If everyone takes this to heart,
Ikiwa kila mmoja atachukua moyo huu,
we can harvest Dar es Salaam.
tutaivuna Dar es Salaam.
You know, I can tell you this, the devil hates me.
Naomba niwaambie, shetani ananichukia mimi.
Yes. I woke up 3 o'clock in the morning
Nimeamka saa 9 alfajiri
preparing to cast this vision to you.
kujiandaa ili kuleta haya maono kwako,
And the devil was growling all the way until I started preaching to you.
na shetani amekuwa akiunguruma,
Because the devil knows that if an army can be mobilized,
hataki nihubiri ujumbe huu, maana anajua haya majeshi yanaenda kutiwa nguvu leo,
like what I have in front of me now,
kama ambavyo ninawaoneni wanajeshi mliokaa mbele yangu.
we have a model.
Ninaona tunasisimuliwa.
And what we have done in Dar es Salaam,
Aha. Tunayo nguvu na tunao mfano Dar es Salaam.
we can do in Mbeya, we can do in Dodoma, we can do in Tanga, we can do in Arusha, we can do in Songea, we can do in Kigoma.
Tutakayafanya Dar es Salaam yatafanyika Mbeya, tutayafanya Dodoma, tutayafanya Tanga, tutayafanya Arusha, tutayafanya Songea, tutayafanya Kigoma.
Are you hearing me today?
Je, unanisikia?
We can take a nation.
Tutaichukua Tanzania.
It is easy
Ni rahisi
if we hook hands.
ikiwa tutaunganisha mikono.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tell your neighbor, my churches will grow.
Mwambie jirani yako, kanisa langu litakuwa.
Tell your neighbor, we will have fish.
Mwambie jirani yako, tutapata masamaki, tutapata mavuno,
We will have a harvest. Amen. We will cast this vision.
tutayatumia maono haya.
Now, the second thing we do to take a city
Jambo la pili tunalolitumia kuchukua mji,
is we mobilize spiritual warfare like crazy.
tunashughulika na vita vya kiroho kwa namna isiyo ya kawaida.
The Air Force bombs out the kingdom of the devil before the infantry comes in.
Aha. Yale madege ya kivita ya kiroho yanaripua mji na mapepo yake kabla wavunaji hawajaingia jijini.
Amen. We need overnight prayers.
Tunataka maombi ya mikesha.
Amen. We need you to lead overnight prayers.
Tunataka mtusaidie kuongoza maombi ya usiku kucha.
We need you to prayer walk your town.
Tunaomba maombi ya kuomba mnatembea mjini.
Amen. And that's why we have prepared a spiritual warfare strategy
Na ndio maana tumeandaa mkakati wa vita vya kiroho
that we are putting in your hands
ambao tumeweka mikononi mwako,
called Praying Through the Seven Gates of the City.
ambao unaitwa kuombea malango 7 ya jiji lenu.
And we are going to rattle the devil's strongholds.
Na sisi tunakwenda kuvunja vunja malango ya shetani.
Our fight is not against flesh and blood.
Naomba niwaambie, vita yetu sio katika ulimwengu wa damu na nyama.
We are going to battle the principalities and the power.
Tunaenda kuchoma choma ile minyororo ya shetani na nguvu zake.
Hallelujah. We will have national television for free.
Naomba niwaambie, tutakuwa na televisheni ya taifa bure.
Say amen.
Sema amen.
We will have the politicians listen to the gospel.
Tutakuwa na wanasiasa wataisikiliza injili.
Say amen.
Sema amina.
We will have the business community influence.
Naomba niwaambie tutakuwa na wafanyabiashara watakao kuja kufanya conference.
Hallelujah! We are praying through the 7 gates of the city.
Kwa hiyo tunaomba kinyume na malango 7 ya jiji la Dar es Salaam.
Hey!
Hey!
I am telling the devil right now, and I'm telling it on behalf of you.
Ninaongea na shetani sasa hivi na ninaongea kwa niaba yenu.
Hey! Devil!
Shetani,
We did not come to Dar es Salaam and CPCT conference to play games.
naomba nikwambie shetani, hatujaja Dar es Salaam kwenye kongamano la CPCT kufanya mchezo.
We gathered here to take a nation.
Tumekuja hapa kuichukua Tanzania.
Hallelujah. We gathered here to preach the gospel.
Tumekusanyika kuhubiri Injili.
How many of you are with me on this one?
Ni wangapi mnakubaliana na mimi jambo hili?
Say, devil, we mean business.
Piga kelele, sema shetani, tunamaanisha kazi.
Hallelujah.
Haleluya.
Devil, this is my nation.
Shetani, tunamaanisha kazi. Sema kwa sauti, hii ni nchi yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Put up your finger.
Nyanyua kidole chako juu namna hii.
Say, aye, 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 aye.
Unguruma, sema ai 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 ai.
Roar like a lion.
Hebu nguruma kama simba.
Aye, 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 aye.
Sema ai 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 ai.
Tell your neighbor the devil is in trouble now.
Mwambie jirani yako shetani yuko matatani sasa hivi.
Tell your neighbor the devil is in trouble.
Mwambie jirani yako shetani anaweweseka sasa hivi.
Because we are going to storm
Maana tunaenda kuinua,
the strongholds of the devil in town.
tunaenda kuvunja ngome ya shetani hapa jijini.
The Air Force will bomb.
Naomba niwaambie madege ya kivita yatapasua anga.
Amen.
Amen.
But then when that is done,
Hiyo ikikamilika,
we need the infantry.
kwa hiyo tunahitaji viwanda sasa.
And the infantry is not just SOS, the ground forces.
Yes, jeshi la mbinguni.
All right? How many of you understand we need the ground forces?
Ndio. Wangapi mnajua tunahitaji jeshi sasa linalobaki kuendelea na kazi?
Going from house to house.
Jeshi litakalotembea kwa miguu nyumba kwa nyumba,
They are already being mobilized through the 3 times 3 times 3.
ambao tutakuwa tumewaandaa kwenye mkakati wa 3 mara 3 mara 3.
But we have one more thing we want to do.
Lakini kuna jambo jingine tunapaswa kufanya.
We want to raise up all of your young adults to be street preachers.
Tunataka tuwatie moyo vijana wenu wadogo kuwa wainjilisti wa mtaani.
Can you wave at me?
Nipungie mkono wako tu namna hii.
It's in the information you received yesterday.
Hizo ndio taarifa tulizokupeni jana.
We will arrange 2 Book of Acts training camps in town.
Tutakuwa na makambi maalum ya kitabu cha Matendo ya Mitume hapa jijini.
Everybody say Book of Acts training camp.
Naomba upige kelele, sema kambi ya Matendo ya Mitume.
It's going to be one in Kigamboni and one up towards Tanganyika Packers in that area.
Moja itakuwa Kigamboni, nyingine itakuwa karibu na Tanganyika Packers.
And there we want you to register.
Na hivyo tunataka kusajili.
You see, there are lists available at this conference. Amen.
Kuna orodha ambayo imeandikwa kwenye conference.
Sign up young potential evangelists in your churches.
Andikisha majina ya vijana unaowaamini kwenye huduma ya uinjilisti kanisani kwako.
I will bring an army of teachers,
Mimi nitaleta jeshi la walimu wainjilisti ambao watawafundisha
good evangelists, that will train them how to preach the gospel creatively in the city.
namna gani watahubiri injili kwa akili jijini,
With dances, with games, to draw the crowds,
kwa michezo, ili kuvuta makusanyiko
with human theater.
na namna ambayo watu hawataogopa,
And they are going to learn how to preach the gospel simple and clear.
na watajifunza namna ya kuhubiri injili rahisi lakini nzuri,
They will learn how to pray for the sick and how to cast out demons.
na watafundishwa kuombea na kukemea pepo.
And I believe we can have at least 10,000 street preachers released in Dar es Salaam.
Na mimi ninaamini tutazalisha wainjilisti wapya mtaani zaidi ya 10,000 Dar es Salaam.
How many of you believe we can release an army of young evangelists in Dar?
Ni wangapi wanaamini Bwana anaenda kujizalia jeshi la wainjilisti hapa Dar es Salaam?
Now think about this.
Naomba uwaze juu ya jambo hili.
We are bringing the largest stage in Africa.
Tunaileta jukwaa kubwa kuliko yote Afrika.
A little evangelist is coming. His name is Johannes.
Na huyu mwinjilisti mdogo mwenye jina la Johannes atakuja,
He promises you to preach a crystal clear gospel.
na amesha kuahidi atahubiri injili nzuri ya Yesu.
And you are going to throw the vision of 3 times 3 times 3 with every church.
Na wewe unaenda kupeleka maono ya 3 mara 3 mara 3.
And everyone will be a bringer.
Kila mmoja ataleta watu.
And at the same time, we will do prayer rallies and spiritual warfare.
Alafu pia tutafanya maombi maalum,
And then we will release All of these street evangelists.
Alafu ghafla tutafundisha wainjilisti hawa wapya
5 days before the festival, they will hit every street corner.
siku 5 kabla ya mkutano, ili ya kwamba waufikie kila mtaa,
We are bringing sound systems for them.
na tunawaletea vyombo vya muziki vya injili tutawapeni.
Are you hearing me? We will have the permits.
Naomba niwaambie, tutawapa vyombo vya injili hawa wahubiri,
And we will release thousands of evangelists.
na ili ya kwamba watembee na maelfu ya wainjilisti.
And we are going to write history for the kingdom of God in Dar es Salaam.
Tunaenda kuiandika historia mpya kwenye ufalme wa Mungu hapa Dar es Salaam.
Can everybody stand up on your feet?
Kila mmoja simama kwa miguu yako sasa.
We are going to see a breakthrough.
Tunaenda kuona mpenyo.
We are going to see a city harvested.
Tunaenda kuona mavuno ya jiji.
How many of you are with me?
Ni wangapi tuko pamoja bado?
Now I will do what I did yesterday.
Nitafanya nilichofanya jana.
I am an evangelist.
Mimi ni mwinjilisti.
My honor and my joy is to serve pastors.
Furaha yangu ni kuwatumikia wachungaji.
Are you hearing me? I will shake out the nets,
Nimeshaachilia nyavu.
leave you the fish,
Ninakuachieni samaki.
and be the happiest evangelist in the world when the job is done.
Lakini pia nitakuwa mwinjilisti mwenye furaha sana duniani baada ya kazi hii kuwa imefanyika vizuri.
Can everybody wave at me?
Saidia kuweka mkono wako juu namna hii.
How many of you can trust me to be your evangelist this summer?
Ni wangapi mnaweza mkaniamini niwe mwinjilisti wenu kwenye kiangazi hiki?
Do you feel the trust? You lift your hand.
Je, unajisikia vizuri? Hebu weka mkono wako juu namna hii.
If you don't feel the trust, don't lift your hand.
Kama unajisikia kuniamini, weka mkono wako juu.
Now, I can do what I can do.
Nitafanya ninachoweza kufanya.
I can bring the 6 trucks with gear.
Nitaleta hayo maroli 6.
I can bring my team of 100 and 150 people to each of these festivals, which is the working crew.
Nitaleta timu ya zaidi ya watu 150 kwenye mkutano.
I'm going to pay most of the bills for the event.
Nitalipia karibu kila gharama ya mikutano yote.
Hallelujah.
Haleluya.
And you will probably contribute to your ability with what you can in different areas.
Na wewe utaruhusiwa kuchangia chochote unachokiweza kwenye eneo lako la kihuduma.
But what I need you to do more than anything else
Ila ninachotaka unisaidie kufanya zaidi ya mambo yote,
is to get on board.
ninataka uwe pamoja na mimi, twende pamoja kwenye hii safari.
Because I cannot do this without you.
Siwezi nikafanya peke yangu.
I want to do this for you.
Ninataka nifanye hii kwa niaba yako.
This is God's gift to you.
Wapendwa, hii ni zawadi ya Mungu kwenu.
Will you receive it?
Je, mnaipokea?
I believe with all honesty,
Ninaamini kwa uaminifu wote
we can write church history together in Dar es Salaam this summer.
tutaiandika historia mpya ya kanisa kwenye kiangazi hiki Dar es Salaam.
When Barnabas told me,
Barnabas
you should come in and meet CPCT 6 weeks before it starts,
aliponipigia kuniambia njoo ukutane na viongozi wa CPCT wiki 6 kabla,
I said, this is planned from heaven.
nikasema huu ni mkakati, ni mpango toka mbinguni.
And I am declaring a new time
Na mimi naomba nitangaze majira mapya.
for the Pentecostal family in Tanzania.
Natangaza majira mapya ya Upentekoste, ya familia ya Kipentekoste Tanzania.
We have come together to celebrate here.
Naomba niwaambie tumekutana hapa ili kusherehekea hilo.
Now let's go do what we do best this summer together.
Ninaomba twende tukafanye vizuri zaidi kwenye kiangazi hiki.
Let's go to work.
Twendeni kazini.
Let's win our city for Jesus.
Hebu twende tukauvune mji wetu kwa ajili ya Kristo.
I will bow my knees now.
Ninapiga magoti yangu.
And I want you to stretch your hands towards me in agreement.
Ninaomba unyoshe mikono yako kuja hapa kwa makubaliano. Ninyoshe mikono kuja huku.
Because I need your cover.
Maana nahitaji mnifunike.
I am coming submitted to your authority.
Ninakuja kunyenyekea chini ya mamlaka yenu.
I know your hard labor.
Ninajua kazi yenu ngumu ya uvunaji mnayoifanya.
This is your city.
Hili ni jiji lenu.
And I want to wash your feet.
Na mimi nakuja kuwaosheni miguu yenu.
Now pray with me for Dar es Salaam.
Ninaomba sasa uombe pamoja na mimi na uniombee pia kwa ajili ya Dar es Salaam.
Come on, let's start to pray right now.
Anza maombi sasa.
Let's start to cry out for Dar es Salaam.
Hebu tulie mbele za Bwana kwa ajili ya jiji la Dar es Salaam.
Let's cry out for these two gospel festivals that we are going to have.
Hebu tuiombee mikutano miwili inayokuja kutokea sasa hivi.
Let's cry out for a great mobilization.
Hebu tuombe kwa ajili ya makusanyiko na mahamasisho makubwa.
Let's cry out that everyone will be a fisher of men.
Hebu tuombe ya kwamba kila mmoja wetu atakuwa mvunaji.
Let's cry out for 200,000 people to be disciples of Jesus.
Hebu tumlilie Bwana ya kwamba watu 200,000 Wataokoka.
Let's cry out for our neighbors and our friends and our working colleagues right now.
Hebu tuwalilie majirani zetu, marafiki zetu na wafanyakazi pamoja nasi.
Let's cry out for our churches and our pastors right now.
Hebu niombe tulie mbele za Bwana kwa ajili ya wachungaji wetu na viongozi wetu na makanisa yetu.
Come on, lift up your hands. We are practical now.
Sasa hivi tunafanya kwa utendaji sasa.
Let's cry out for souls together.
Hebu tulie kwa ajili ya nafsi za Bwana.
Tell the Lord, make me a soul millionaire.
Mwambie Bwana, nifanye kuwa mvunaji wa roho za watu.
Make me a soul millionaire.
Nifanye kuwa bilionea wa roho za watu.
Give me new disciples that I can train.
Nipe wanafunzi wapya nitakaowafundisha.
Now cry out to the Lord.
Hebu mlilie Bwana.
Now cry out to the Lord.
Mlilie Bwana sasa.
Hallelujah. Lift up your voices.
Inua sauti yako juu kabisa.
Let's pray for Tanzania.
Hebu tuiombee Tanzania.
What we are doing in Dar this summer
Tutakayofanya Dar es Salaam kiangazi hiki
will be a role model for what is going to happen in the entire nation.
yataenda kufanyika kwenye nchi yote.
Lift up your hands and say, Holy Spirit,
Inua mikono yako juu. Mwambie, sema Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, shuka juu yangu.
Holy Spirit, come upon me. Make me a soul winner.
Nifanye mvunaji wa roho.
Make my people soul winners.
Lifanye kanisa langu kuwa wavunaji.
Holy Spirit, give me discernment.
Roho Mtakatifu, nipe roho ya utambuzi.
Let me operate in word of knowledge.
Nipe neno la maarifa.
Let me prophesy over the non-believers.
Nipe uwezo wa kutabiri juu ya watu wako.
Holy Spirit, lead me to the woman at the well.
Roho Mtakatifu, niongoze unakotaka wewe.
Lead me to Nicodemus at the campfire.
Niongoze kwa Nikodemu.
Lead me to the Nathanaels of the city.
Niongoze kwenye mitaa ya jiji hili.
Holy Spirit,
Roho Mtakatifu,
give us Dar es Salaam.
tupe jiji la Dar es Salaam.
Everybody cry out in the Holy Ghost now.
Hebu kila mmoja lia kwa Roho wa Bwana.
Lift up your voices and speak in tongues.
Inua sauti yako, nena kwa lugha.
Lift up your voices and speak in tongues.
Inua sauti yako, nena kwa lugha.
When you speak in tongues, visions will come to you.
Unaponena kwa lugha, hii inakuwa kwa ajili yako.
You will see visions right now.
Ninakutabiria utaona maono sasa.
You will see visions right now.
Utaona maono sasa.
Many of you will have prophetic dreams the coming week.
Ninawaona watu mkipokea ndoto za kinabii.
Angels will visit you.
Malaika watawatembelea.
Jesus will be revealed to you fresh.
Yesu atatembelea nyumba yako.
Lift up your hands and pray that the Holy Spirit shakes this town by the very ground.
Inua mikono yako juu. Omba Roho Mtakatifu. Hebu Bwana tikisa viwanja hivi vya miji yetu.
And that the name of Jesus will be lifted high.
Katika jina la Yesu. Tukinyanyua mikono yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Pray in tongues. Pray in tongues.
Wapandaji, inua sauti yako.
Lift up your voices. Pray in the Holy Ghost.
Mlilie Roho Mtakatifu.
Pray in the Holy Ghost.
Mlilie Roho wa Bwana.
Cry out in the Holy Ghost.
Lia, lia mbele za Roho wa Bwana.
This is our time.
Haya ndiyo majira yetu.
Devil, in the name of Jesus, we are binding witchcraft.
Wewe shetani, kwa jina la Yesu, tunafunga uchawi na ushirikina.
We are binding unbelief.
Tunafunga kutokuamini.
We are binding confusion.
Tunafunga kuchanganyikiwa.
We are binding disunity.
Tunafunga kutoshirikiana.
We are binding political agendas.
Tunafunga kila roho ya siasa.
We are binding every unclean spirit.
Tunafunga roho zisizo safi.
We use the keys of the kingdom.
Tunakuinua wewe mfalme wa wafalme Yesu.
Everyone take your hand.
Kila mmoja inua, weka mkono wako namna hii.
Hold your key.
Shika ufunguo namna hii.
Listen, you are generals.
Wewe ni jenerali wa vita.
You are babas, you are mamas.
Ninyi ndio kina baba, ndio kina mama.
And God has given you the keys to the city.
Mungu amewapeni funguo kwa ajili ya jiji.
You have the keys of the cities in your hand.
Ninyi mnafungua kwa ajili ya jiji mikononi mwenu.
Now the Holy Spirit urges you.
Sasa Roho Mtakatifu anakuelekeza.
Use that key.
Tumia ufunguo huo sasa.
Use that key.
Utumie huo ufunguo.
And unlock salvation.
Hebu fungulia wokovu.
Unlock signs and wonders.
Fungulia ishara na miujiza.
Unlock, hallelujah.
Fungulia, fungulia, fungulia.
Unlock joy.
Fungulia furaha.
Unlock freedom.
Ya. Fungulia uhuru.
Unlock baptism in the Holy Spirit.
Fungulia ujazo wa Roho Mtakatifu.
I'm urging you to use the keys.
Ninakutia moyo. Tumia hizo funguo Bwana alizokupa.
Hallelujah.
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 When I was with Reinhard Bonnke,
Nilipokuwa nikihudumu na Reinhard Bonnke,
stop the music a little bit. This is what we used to sing. Let's see if we can sing this in English.
tulikuwa tunaimba kitu hiki. Ngoja tuone kama tunaweza tukaimba kwa Kiingereza.
If I believe And you believe, and we together pray, the Holy Spirit will come down, and Africa shall be saved. And Africa shall be saved. And Africa shall be saved. The Holy Spirit will come down, and Africa shall be saved. Let's lift up our hands.
Inua mikono yako juu.
Let's sing. If I believe and you believe, and we together pray, the Holy Spirit will come down, and Africa shall be saved. And Africa shall be saved. And Africa shall be saved. The Holy Spirit will come down, and Africa shall be saved. Come on, lead them in this one. You have a better voice than me. If I believe and you believe, and we together pray, the Holy Spirit shall come down, and Africa shall be saved. And Africa shall be saved. And Africa shall be saved. The Holy Spirit will come down, and Africa shall be saved. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Oh, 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 oh. Baba, I came with such a burden to Tanzania this time.
Oh, Baba, nimekuja na mzigo mkubwa sana Tanzania wakati huu.
Excuse me for having been a little brutal.
Ninaomba mnisamehe pale ambapo nimeonekana kama vile nimefanya kwa vurugu fulani hivi.
I know I have been very direct.
Nimetamani niwe wazi sana.
I have been very radical.
Naomba niwaambie uwazi wangu nimeonekana kama vile nimefanya kwa vurugu fulani hivi.
But it was not against you.
Lakini naomba niwaambie sikuwa kinyume chenu.
I had to do it for the souls that are hanging in the balance.
Naomba niwaambie ninayafanya haya kwa sababu ya nafsi zinazohangaika huko nje.
Hallelujah.
Hallelujah.
I am representing all those souls.
Wapendwa, ninawawakilisheni nyie na iwakilisha mbingu na ufalme.
I'm seeing them as I speak to you.
Naomba niwaambie ninaiona hiyo roho ninapoongea na wewe.
Millions of Africans that are not yet in our churches.
Ninawaona mamilioni ya Waafrika ambao hawako kanisani.
And I've came to plead for them.
Na nimekuja kuwaombea kwa niaba yao.
As a New Testament priest, I feel as an evangelist, I stand in between the church and the world.
Unajua kama mchungaji wa kizazi hiki cha Agano Jipya, ninajiona nimesimama katikati ya kanisa na katikati yao hao watenda dhambi.
And I'm crying out for the souls.
Na ninalilia hizo nafsi.
And I'm crying out to the church.
Na ninalilia kanisa
We can do it.
ili tuweze kufanya.
We can take our continent for Jesus.
Nasema tunaweza kuichukua hiyo kazi kwa ajili ya Yesu.
Hallelujah. We can do it.
Na nawaambia tunaweza kufanya, si ndio?
How many of you want to join me in this quest?
Ni wangapi wako tayari kuungana nami kwa kazi hii?
How many of you want to join me in this quest?
Wangapi wako tayari kuungana nami kwa kazi hii?
And Africa shall be saved. And Africa shall be saved. The Holy Spirit will come down, and Africa shall be saved. And Africa shall be saved. And Africa shall be saved.
Inua mikono yako yote juu namna hii, inua mikono yako.
The Holy Spirit shall come down, and Africa shall be saved. Asante sana CPCT.
Hallelujah. Asante sana CPCT.
See you on the battlefield.
Tutaonana uwanja wa vita.
See you on the battlefield.
Tuonane uwanja wa vita.
See you in 6 weeks on the battlefield.
Tutaonana wiki 6 zijazo uwanja wa vita.
We don't say kwaheri.
Siagi, sisemi kwa heri.
We say tuonane baadaye.
Nasema let's meet later.
Amen.
Amen.
Thank you so much. Mungu akubariki sana.
Asante sana, may God bless you.
Ndugu zangu, hebu mgeukie jirani yako, mwambie Dar es Salaam kwa Yesu. Mwambie Dar es Salaam kwa Yesu. Alafu mgeukie tena mwambie Tanzania kwa Yesu. Tanzania kwa Yesu.
Tanzania kwa Yesu.
Mgeukie tena mwambie Afrika kwa Yesu.
Afrika.